Ni wasaa mwingine tena ambapo hapa huwa tunakuletea bato mashabiki wa Simba lakini pia wa Yanga huwa wana kila mmoja anajaribu kuipambania nembo ya timu yake. Kushoto kwangu yupo shabiki wa Simba lakini pia kulia kwangu yupo shabiki wa Yanga. Tunaanza kwa kuzungumza kwanza kabisa kuhusiana na swala zima la jezi ambazo zimetambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hifadhi ya Mikumi pale Morogoro. Naanza na shabiki wa Yanga. Umeuonaje uzo ubaya ubwela?
Uzi wa ubaya mbwela si tunaukataa kwa sababu hilo jina linatutisha.
Jina gani?
Si hilo Sanda. Sasa Sanda jezi gani inaitwa inaandikwa Sanda?
Ile si logo ya mtu.
Ni logo ya mtu lakini ile jina bwana sio zuri. Bora angebakia tu kuandika labda mnyama kama kawaida ambao watu tumezoea, lakini hiyo Sanda sasa imeshtua watu wengi sana hilo jina. Hilo jina limeshtua watu wengi sana.
Unazungumziaje jina la Sanda kwenye jezi yenu?
Unajua kwenye ubunifu kuna vitu vingi. Ni lazima utengeneze kitu kwanza ambacho kitamtisha adui yako. Yaani unapokwenda vitani siku zote ni lazima utengeneze kitu ambacho kinaenda kumtisha adui yako. Kwa hiyo ndio maana Sunderland wakaamua kubuni kitu, yaani wakaamua kuweka yale maneno machache kwenye jezi Sanda. Wakijua Sanda, unajua Sanda anavalishwa maiti ujue. Sasa maiti nani?
Nani maiti?
Si Yanga. Kwani hawajui? Wanajua. Ndio maana wanaiogopa.
Kwamba nyie ni maiti na ndio maana mnaogopa.
Mnyama anajua shughuli zetu. Miaka mitatu hii tumemkimbiza mchaka mchaka. Mpaka sasa hivi amechanganyikiwa, akiona marasta mtaani anasajili tu. Wewe hujaona shabiki wa huu mnyama wote wana marasta huko kichwani? Yaani mimi hata ukiona kijana tu mzuri mwenye marasta wanamsajili kwa sababu mchaka mchaka wa Yanga anaujua. Kitu tulichomfanya Simba anajua. Amshukuru Mungu hii walivyomaliza hii ligi, Mgunda kuja kushika ligi kuimalizia mechi 10, Mgunda akashinda nadhani mechi 8. Mechi moja akatoa draw, mechi moja akafungwa. Mgunda amejitahidi kafanya vizuri. Lakini la sivyo angemwacha yule yule jamaa aliondoka yule mzungu, wangekuwa nafasi ya 4 hawa leo.
Nafasi ambayo iko Coast.
Ya nafasi ambayo iko Coast ndo angekuwa hawa Sanda. Tungewatupa huko. Nafasi ya 4 wangekuwa wanashikilia, sisi tunaendelea nafasi ya kwanza. Sasa hivi wanarukaruka na mdomo mwingi, hawajijui kama wako shirikisho.
Mnasajili marasta. Ndio wachezaji ambao wengi mmewasajili msimu huu. Una kitu chochote cha kumwambia kwenye hilo?
Kabisa. Wewe unaonaga wamama wa kizungu wanapenda watu gani? Marasta. Kwa sababu gani? Marasta wana hekima. Wana hekima. Wametulia. Ndio maana hata wazungu wanawapenda. Sasa sikuwa na marasta haimaanishi kwamba watatukimbiza. Yaani hawa kipigo cha tripui. Ndio maana tumekuja na logo yetu mpya. Ubaya ubwela. Alafu sanda. Kuna mtu anakubali yaani sasa hivi hapa nikikuletea sanda hata kuishika tu uwezi. Si kweli? Sasa saizi wameanza kuanya na jezi tu. Bado hiyo tarehe 8. Shughuli ni pevu.
Tarehe 8 shughuli ni pevu, litakufa jitu, ubaya ubwela kazini.
Yaani hiyo tarehe 8. Kwanza sisi tunacheza na Masmolo. Na sisi tunapiga mpira vibaya mno. Hatuangalii marasta uwanjani sisi. Si kazi yetu tunaijua. Wakina Azizi kazi yao wanaijua. Wakina Pacome kazi yao wanaijua kitu cha kufanya. Sasa tunaacha madogo ma underground hao wanasema ametuletewa, tumemletea madogo dogo madogo dogo. Ama madogo dogo wataishia Dar es Salaam pale kuna mambo mengi. Yaani pale Yanga ilipokaa ni hali standard, hali nzuri na tutafanya mazuri na mechi zetu sisi zinaonekana bahati nzuri. Na zote tunaangalia Tanzania nzima, mechi Yanga ikicheza wanajaa mwenye mabanda watu wa kutosha wanaangalia. Lakini hatujaangalia mechi ya Simba hata moja mpaka sasa hivi. Ni watu mwenye YouTube wanaperua perua baadhi ya vipande vipande ambavyo havieleweki, watu hatuelewi. Wao mara tunasikia sijui Kibu sijui kafanyaje, mpaka sasa hivi haonekaniki Kibu Dennis ameenda wapi. Watu wanalalamika tu mitandaoni. Oh, tumemsajili, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Lakini wao wakimlilia Kibu, si tunapanga mambo yetu anakaa vizuri.
Mpira unapigwa, si tunauona. Washabiki tunaona hapa ni sehemu gani kidogo hapa pana luzi, ni sehemu gani hapa pako sawa. Ila Yanga wamesajili vizuri, si kitu cha kuuliza. Wasubirie tu mziki watauona.
Wanasema Yanga wamesajili vizuri, nyie mmechukua wadogo wadogo, yani watoto wadogo wadogo ambao hawawezi kuwafikisha popote pale msimu ujao.
Ndio maana
Wao wamewachukua kina Chama, kina Dube.
Wazee hao.
Chama mzee.
Kwani Chama nani Dube ana nini? Dube ana kipi cha ajabu?
Baleke.
Baleke ana kipi cha ajabu?
Anafunga.
Hata Tatu Fred anafunga.
Kocha hamtaki.
Atacheza.
Atachezaje?
Atacheza. Kuwa na vijana wadogo haimaanishi kwamba Yanga watatupiga. Kuwa na vijana wadogo haimaanishi kwamba Yanga watatukimbiza. Yanga wana wazee wengi sana hapo mbele. Kwa hiyo sisi tuna uhakika yani kwa 99% hawa watatoa povu pale. Yani povu la kutosha. Yani wala hata sina wasiwasi. Vijana wapo vizuri, tumesajili vizuri. Kwa hiyo tunachosubiri ni kuiona tarehe 3 kwanza. Yaani tarehe 3 ukija hapa tarehe 4 asubuhi na uwezo wa kukuambia kikosi changu kikoje. Nani yuko wapi, nani yuko wapi na nani yuko wapi. Ndio maana nashindwa kuielezea Simba kiundani kabisa kwa sababu sijaiona. Huyu anaweza kuiangalia Yanga kwa sababu anaweza kuizungumzia Yanga kwa sababu yeye ameiona. Lakini mimi bado sijaiangalia. Lakini nikishaiona sasa Simba, alafu nitakuja kukuambia. Yaani nitafute tarehe 3, tarehe 4 hapa asubuhi kabla ya ule mdalo au nini ile sherehe yao.
Ni tamasha.
Tamasha lao lile. Wenyewe tamasha, sisi ni Simba Day. Siku ya Simba, wenyewe ni tamasha. Kwa hiyo ukinikuta hapa tarehe 4 kabla ya ule muda, nitaweza kukuelezea Simba iko vipi, inakaaje. Alafu kija hapa tarehe 5 nitakuelezea hawa jamaa na wenyewe wakoje. Achana na hizi mechi ambazo wameenda hapa kwa Mkapa pale. Kwa Mkapa pale kuna shughuli pevu, maana kuna mechi za nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Za nje ya uwanja?
Nje ya uwanja, yani kuna fitina ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hawa wanajua. Hawa.
Mnajuana.
Hawa wanajua shughuli ya Simba, Kukimbiza basi.
Mnajuana. Mnajuana, wanajua.
Wanajua. Sisi tunajua nini? Hao wanajua shughuli yetu tukiwa pale kwa Mkapa. Labda tubadilishie uwanja. Lakini kama ni pale kwa Mkapa, hawa hawatuambii kitu.
Sawa, tumalizie. Nani au kitu gani hasa ambacho unaweza ukamwambia mtani wako kuelekea mechi ya Ngao ya Hisani, sehemu ambayo tutashuhudia dabi ya Kariakoo?
Kwanza kabisa yeye anaongelea kitu ambacho hakijui.
Kitu gani?
Kwa sababu kama klabu yake ya Simba kashakwambia haijui, sasa wewe unanipa niongee na mtu ambaye hajui klabu yake? Mimi klabu yangu naijua.
Wachezaji wanajua ila hawajaona wakicheza.
Hajawaona wakicheza, ina maana hawajui hata wachezaji, ndio kitu ambacho ameongea. Mimi wa kwangu nawajua na ninaamini wanafanya vizuri. Hawakawii hawa. Yaani huyu nilikuwa napiga naye story sana hata kipindi cha nyuma kwamba hii tunachukua ili kombe. Wapi na wapi?
Kombe lipi?
Hili lililopita ile. Lakini mwisho wa siku si kila siku tunafanya vizuri. Na wasubiri huo muda wasije tu wakakimbia uwanjani, maana hawakawii off time tu hawakawii wachezaji kupanda basi na kuondoka. Watasafari watapanda basi waondoke kwa sababu hawana uhakika hata na wachezaji wao waliosajili kwamba wako sawa au hawako sawa. Mwana Simba yote hajaiona wachezaji wao, wanaona YouTube tu. Si wa kwetu tunawaona wakicheza. Sasa si watu tunaowaona, wao hawajui wanaongea nini na sisi washindi bana. Si hatuongei nao hawa. Hawa inatakiwa waongee na wale Simba Queen wale. Wale ndo wenzao kuongea nao. Maana sisi hata wana Yanga wale tunaweza tukaongea nao kwa sababu ndo mabingwa wenzetu safari hii. Tukakaa tukaongea nao wale madem zao. Lakini sio wao shemeji zetu hawa. Na kawaida tarehe 8 hawa kawaida watafurahi wenyewe.
Mpaka na Baba bana, mkaongee na Simba Queens ndo size yenu, ndo watu wenu wa kuongea nao, lakini sio Yanga.
Ni kweli. Hao tunawajua hao. Bishana mpaka ufe. Hao bishana mpaka ufe. Sasa unaweza kubishana na mtu anakuambia atabishana mpaka afe. Tusubiri. Muda unafika. Saa zinatembea. Muda utafika tu. Hawa tiripu hii. Sio zile saba watu waliuza mechi.
Waliuza mechi zile 7?
Zile waliuza mechi. Wewe Simba anafungwa na Yanga goli 7. Ah, we. Hawa tiripu hii hapo kwa Mkapa. Ah, iko shughuli mama. Sitaki kusema ila shughuli ipo.
Sawa. Mashabiki wa timu zote mbili tumeweza kuwasikia hapa, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga wameweza kufunguka na kuweza kutambiana, kila mmoja kwa aina yake ameweza kutetea nembo yake. Mimi na wewe hatufahamu nani hasa ambaye ameshinda kwenye bato hii, lakini utaniambia hapo nani ameshinda kwenye hii bato ambayo tumekuletea hapo. Asante sana na nikutakie tu wakati mwema.